إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا مبينا. Enyi ndugu zangu katika imani, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa munasaba wa muda kama huu tunayakumbuka maneno ya amiri wa kwanza, khalifa wa kwanza wa dola ya Kiislamu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, baada ya tukio la kuondoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukio lake la kufariki lilileta taharuki katika umma wa Kiislamu. Wako ambao walichukua maukifu ngumu, wako ambao walitaka kuikimbia dini, wako waliozuilia kutoa zaka, wako ambao hawakuamini kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefariki. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu akawaambia, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad kad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah baqi. Akawaambia, enyi Waislamu, aliyekuwa na mwabudu Muhammad, kwa hakika Muhammad amefariki, mwisho wake umefika, ahadi ya Allah imechukua nafasi, haitomwacha mtu. Lakini yule aliyekuwa anaabudia Allah tabaraka wa taala, kwa hakika yeye Allah ni mwenye kubaki, kama ambavyo hana mwanzo hana mwisho. Na ikawa ni meseji muhimu sana katika wakati kama huu ambao umma wetu una mapito sawa na mapito yale ya taharuki yaliyotokea katika kifo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakalegea katika dini, watu wakataka kuyaacha mafundisho, wengine mpaka wakazuilia kutoa zaka. Basi akawakumbusha swali la Allah tabaraka wa taala ambalo ndiyo itakuwa tadabburi ya hutuba yetu. Allah tabaraka wa taala katika tukio la Uhud, baada ya uvumi uliotokea rumors kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa, yakatokea maukifu kama yale maukifu ya kwenye kifo chake. Wako waliosema hamna jihadi tena, kama Muhammad ameuawa basi tena kuna haja gani tena kupambana? Allah tabaraka wa taala akauliza swali ambalo tunalisoma leo kwenye Qur'ani katika Suratul Imran, swali muhimu kabisa, aya 144. Allah anatuzindua akiwa anatuambia, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mat aw qutil inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Wama Muhammadun illa rasul, hakuwa huyu Muhammad ila ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, wamepita kabla yake mitume. Je, afa iman, akifa au kutil au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, mtarudi nyuma nyinyi, mtaacha jihadi, mtaacha dini, mtakimbia kwa sababu amekufa, kwa sababu ameuawa. Basi atakayefanya hivyo hamdhuru Allah chochote, na Allah atawalipa wenye kushukuru, wale ambao watadumu katika yale ambayo walikuwepo nayo, hao ndio Allah atakawalipa. Ndugu zangu katika imani, mwezi wa Ramadhani umekwisha. Aliyekuwa anaiabudia Ramadhani, hakika Ramadhani imeondoka, hakika Ramadhani imepita. Lakini aliyekuwa anamwabudia Allah tabaraka wa taala, kwa hakika ya Allah ni mwenye kubakia. Alikuwa anauazimisha utukufu wa Ramadhani, Ramadhani imeondoka. Aliyekuwa anauazimisha utukufu wa Allah tabaraka wa taala, kwa hakika ya Allah yuko amebaki, na utukufu wake utabaki mpaka kiyama saa, mpaka baada ya kufufuliwa, hauna mwisho. Enyi ndugu zangu katika imani, je, swali la Allah tabaraka wa taala kama walivyouliza wenzetu, je, ikiondoka Ramadhani, Ramadhani ikipita, mtayaacha yale mazuri mliokuwa mkiyafanya? Mtaiacha dini yenu kama ambavyo wenzetu walitaka kuacha jihadi? Na sisi kwenye Ramadhani tulikuwa na mujahadatu nafsi, tulikuwa na jihadi ya nafsi, tukaibeba na tukazibeba nafsi zetu katika twaa, katika utii wa kiwango, utii ambao tulizikataza nafsi zetu hata yale ambayo yalikuwa halali, asili yake ni halali, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani katika muda maalum tukaharamishiwa. Yote hayo tukajikataza, na yale ambayo asili yake ni halali na yale ambayo asili yake ni haramu. Je, utii huu wa kiwango mtauacha baada ya Ramadhani kuondoka? Tulijaza misikiti yetu ndani ya Ramadhani. Je, Ramadhani ikiondoka tutaikimbia misikiti yetu? Tuliishi na kitabu cha Allah, tukatengeneza muamala mzuri na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Je, baada ya Ramadhani tutakikimbia kitabu cha Allah? Tulihuisha udugu, tulijenga udugu, tukahuisha mapenzi baina yetu, tukaalikana iftari. Je, tutayaacha haya? Tukayaangalia makundi maalumu, watu na shida zao, tukawatafuta. Hata kwenye sikukuu yetu ya Eid, mmoja hajatoa zakatul fitri, anahangaika. Msikiti unasema sisi hatupokei, ni wajibu wa muumini mwenyewe atafute nani wa kumpa. Tukahangaika kuwatafuta watu wenye shida. Je, baada ya Ramadhani, wachilia mbali kuwatafuta, wakitujia tutayakimbia haya ambayo tumekuwa tunayafanya? Kwa hakika haikuwa Ramadhani Ambao ulikuja kutubainishia hakika ya dini. Haikuwa Ramadhani isipokuwa ni mwezi ambao ulikuja kutufunulia maana halisi ya Uislamu, practical life ya umma. Umma wetu unatakiwa uweje, uishije? Hiyo ndio ilikuwa maana ya Ramadhani. Ilikuja kutuamsha, kutuonesha kuwa sisi tuna aulawiyati, himma yetu kubwa ni akhira, sio matumbo yetu. Himma yetu kubwa haiko kwenye matumbo yetu. Ndiyo maana vyakula vilipoteza thamani kwetu sisi, mali tukazitoa kwenye mioyo yetu, tukaziweka kwenye mikono yetu, tukawapa watu. Hii ndio iliyokuwa hakika ya Muislamu, anatakiwa aishi hivyo. Sasa Ramadhani ilikuwa ni somo, Ramadhani ilikuwa ni chuo, Ramadhani imekuja kutufunulia yale ambayo hayaonekani katika jamii zetu. Je, Ramadhani ikiondoka tutarudi tena kule tulikotoka? Basi katika muktadha wa jambo hilo ndio Allah tabaraka wa taala anataka tusome, tusimuliane kisa ambacho kinafanana kabisa na muktadha huu. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Araf kuanzia aya 175 mpaka 77 anatueleza kisa, na anataka sisi tusome hiki kisa, tusimulie hiki kisa ili tupate kutafakari. Watlu alayhim nabaa alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina waqsusu alqasasa la'allahum yatadhakkarun. Faqsusu alqasasa la'allahum yatadhakkarun. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha katika mawqif, katika context, katika muktadha kama hivi tulivyo sisi na haya ambayo yamezoeleka katika umma wetu. Anataka sisi tusome habari ya mja ambaye Allah alimpa uongofu, alimpa ishara ambazo kwazo alikusudia Allah mja huyu apate uongofu, ambazo kwazo alikusudia Allah amtoe kwenye dimbwi la ushirikina wa kuabudia matamanio ya nafsi yake, akampa uongofu ambao kwao alikusudia Allah amtoe mja huyu katika gereza la mazoea, kuishi kwenye mazoea mabaya. Basi mja huyu akajivua na ule uongofu, akajivua na ishara. Baada ya kuwa Allah ameshampa, akajivua nazo, akagandamana na ardhi, akafuata ulimwengu, akang'ang'ania mapumbao. Na shaitani alipojivua na uongofu, shaitani akamwandama, akampoteza. Basi mfano wake huyu ni mfano wa mbwa, mbwa ambaye intahmil alayhi yalhath, huyu mbwa ukimhujumu anatweta, ukimfukuza anatweta, hata ukimwacha anatweta, yeye katika hali zote anatweta. Ulimi nje, umfukuze usimfukuze. Na akasema huu ni mfano wa watu wote ambao wanakadhibisha aya za Allah. Huu ni mfano wa watu wote ambao wanakadhibisha uongofu ambao Allah amewapa. Basi wasomee habari hizi, fakususil qasasa la'allahum yatafakkarun, wasomee huenda wakatafakari. Enyi watukufu katika Uislamu, hakuna mfano mbaya kama huo wa mja ambaye Allah amemchagua kwa mapenzi yake na huruma yake na fadhila zake, akampa uongofu ambao amewanyima wengi katika binadamu. Basi mja huyu baada ya kuwa ameupata uongofu akautupa, akarudi kwenye mapumbao yake. Mfano huu ni mfano wa jambo hili ambalo sisi tuko nalo. Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa uongofu, mwezi ambao kwa uongofu wake uliamsha nishati za kiimani, nishati ya wepesi kupupia mambo ya kheri na kwa wepesi katika khairati, nishati ya uongofu ambayo ilitufanya sisi tukayaacha hata maasi, hata madhambi ambayo yameng'ang'aniana na sisi, tumeyazoea na yakatuzoea. Ndani ya Ramadhani tuliyaacha. Uongofu ambao tuliwakumbuka watu wenye shida zao tukawatafuta. Uongofu ambao tulikumbuka kwamba sisi ni ndugu, ukhuwa fi dini, sisi ni ndugu katika imani. Uongofu ule ulitubeba, ulituamsha, nuru ikaenea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, rahma ikaenea, mapenzi yakaenea, huruma, kujaliana, tukatoka kwenye gereza la uchoyo. Watu wakawa tayari, amepewa tende moja, anamwona mwenzake jirani yake hana tende, wakati wa kufutari umefika, wakati wa kufungua, anampa ili apate fadhila za kufutarisha. Tumetoka kwenye gereza la uchoyo, tukatoka kwenye gereza la ubinafsi, tukatoka kwenye usingizi, hata yale mambo ambayo ni mazito ya kukatiza usingizi wetu, tukakatiza usingizi wetu, tukaamka kwa ajili ya damu na fadhila nyingine za Allah tabaraka wa taala. Tukawa sisi wepesi kabisa kuwahi msikitini swala ya subhi, kwa sababu tunaamka kula daku na tahajjud tukaziswali na qiyamu layli tukasimama mwezi mzima wa Ramadhani. Haya yote yalikuwa ni nuru ya uongofu ambao Allah ametupa. Tukiacha haya ambayo tulikuwa tukiyadumisha ndani ya Ramadhani, mfano wetu hautakuwa tofauti na ule mfano wa yule mja ambaye alipewa uongofu na Allah tabaraka wa taala akajivua nao, mfano ambao Allah ametaka tusome mfano ili tupate kutafakari. Tafakuri yetu, je, tutayaacha yale tuliyokuwa tunayafanya? Tukiyaacha sisi ni watu Ramadhani. Tunarudi kwenye swali la Sayyidina Abubakar, man kana ya'budu Allah fa inna Allaha baqi wa man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Tunarudi kwenye kadhia ya Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu. Tukiacha yale ambayo tulikuwa tukiyadumisha, tunarudi kwenye swali la Allah tabaraka wa taala. Je, ndio tunaikimbia dini kwa sababu Ramadhani imeondoka? Tunaikimbia dini? Basi ndugu zangu katika imani, tafakuri hii ni tafakuri muhimu kabisa katika masiku kama haya tulionayo. Kila mmoja wetu atafakari lipi alikuwa anadumisha ndani ya Ramadhani ambalo sasa hivi anatakiwa kulidumisha. Akiona yale ambayo alikuwa anayafanya ndani ya Ramadhani hawezi kuyafanya sasa hivi, ajiulize mara mbili mbili, Anatokaje kwenye kitanzi cha mfano mbaya wa mbwa? Anatokaje kwenye kitanzi cha ushirikina wa kuabudia mwezi? Enyi watukufu katika imani, Allah tabaraka wa taala amemalizia aya za funga na aya za Ramadhani kwenye Suratul Baqara kuanzia 183. Allah ameeleza juu ya funga mpaka 187 juu ya funga na Ramadhani. 188 ni aya ambayo iko nje ya aya za funga na Ramadhani. Aya hii ina mazingatio makubwa sana. Baada ya aya za siyam, Allah tabaraka wa taala, aya iliyofuata, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnasi bilithm wa antum ta'lamun. Aya ya kwanza baada ya aya za siyam, aya za Ramadhani, ni aya ya katazo, almana. Kana kwamba Allah atuambia, nyinyi kwenye Ramadhani mlikuwa mkiishi kwenye zoezi la katazo, zoezi la mana. Hili zoezi la kuzikataza nafsi zenu, hili ni zoezi lenye kuendelea, bali hilo zoezi ndiyo mtihani wa kwanza wa mwanadamu na ndiyo funzo la kwanza la Adam aliyopewa kabla kuletwa duniani. Uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Training ya kwanza kabisa, funzo la kwanza la Adam, kula kila kitu kwenye hii pepo, lakini huu mti msiusogelee. Almana, kabla kumleta duniani. Baada ya zoezi hili kutimia, akaona matokeo mabaya yanayopatikana akifeli kwenye zoezi la kujizuia Adam, basi akawaleta duniani. Kwa nini zoezi hili la kwanza? Kwa sababu sura halisi ya maisha yetu ya dunia ipo katika hayo mambo. Sura halisi ya maisha ya dunia ni do's na don'ts. Kuna mambo unatakiwa kuyafanya, kuna mambo hutakiwi kuyafanya. Isipopatikana, asipokuwepo mwanadamu ambaye anaweza kutekeleza hilo, dunia yake haiwezi kuwa salama kwake yeye mwenyewe na kwa watu wengine. Zoezi la kujikataza, na ndio mtihani wa kwanza wa utashi wa mwanadamu. Mwanadamu ambaye ni kiumbe huru, ameachwa huru, lakini huyu mwanadamu amepewa akili. Katika huo uhuru wake achague ya kuyafanya, ajikataze na mengine ya kuyafanya, hali ya kuwa anaweza kuyafanya, ayafanye yenye thamani, yenye faida kwa dunia yake na akhera yake, ayaache yanayomharibia dunia yake na akhera yake. Asipoweza kwenye zoezi hilo, ule binadamu wenyewe hana, ataishi bila mipaka, na huo ndio unyama. Asipoweza zoezi hilo, hiyo dini yenyewe itamshinda. Ili abaki katika Uislamu, kuna mambo lazima ajizuilie nayo kuyafanya. Ili awe muumini, kuna mambo lazima ajizuilie kuyafanya na kuna mambo ajihimu kuyafanya. Ili awe mcha Mungu, ni lazima kuna mambo ajizuilie kuyafanya na kuna mambo ajihimu katika kuyafanya. Zoezi la mana na Ramadhani ilikuwa ni chuo cha mazoezi yote mawili, katika kujizuilia na katika yale ya kujihimu kuyafanya. Sasa Allah anatueleza baada ya Ramadhani zoezi hili ni endelevu. Kila mmoja wetu ni wajibu wake kujizuilia na yale ambayo yanaharibu mahusiano yake na muumba wake katika laini yake na Allah tabaraka wa taala. Kuna jumla ya mambo ambayo asipojizuilia nayo mahusiano yake yanaharibika.
ajizuilie nayo, ajizuilie na uasi. Akiamrishwa na Allah amsikilize Allah, amtii. Akiambiwa kusimamisha swala asimamishe swala, akiambiwa kutoa atoe, asizuilie kile ambacho Ramadhani alikitoa, sasa akajizuilia nacho, atoe. Uasi katika njia ya Allah anataka utii, utii wa kiwango. Hakuna khiari katika njia ya Allah kama utii ambao tuliudumisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utii huo uendelee tena. Sasa hivi katika zoezi la utii tuna mtihani mkubwa, japo tumeachiwa mambo machache kwenye Ramadhani, tuliharamishiwa hata yale ambayo asili yake ni halali. Sasa hivi tumebaki na machache ambayo asili yake ni haramu. Lakini balaa kubwa tulilonalo baada ya Ramadhani ni kwamba shaitani ameachwa huru. Shaitani ambaye alitiwa minyororo, alitiwa gerezani katika mwezi wa Ramadhani, sasa ameachwa huru. Sasa kama ni wakati wa kuonesha utii wetu wa kiwango, wakati huu tunahitaji zaidi kuonesha utii wetu wa kiwango. Kama ni wakati wa kujisalimisha kwa kusoma kitabu cha Allah, sasa hivi tunahitaji zaidi kusoma kitabu cha Allah ili kuitengeneza mioyo yetu. Tupo katika wakati wa mapambano. Aliyeweka silaha chini yupo hajui, yupo kwenye mapambano sasa hivi. Tumetoka kwenye mazoezi ndani ya Ramadhani, tulikuwa kwenye training. Muda wenyewe halisi wa mapambano ni sasa. Ndio maana adui yetu na adui wa Allah Iblis laanatullahi alayhi amefunguliwa. Tunasherehekea hii na yeye anatoka kwenye minyororo, anatoka kwenye kifungo, anatolewa kwa sababu Allah anaamini amemtengeneza komando kupitia Ramadhani. Anamwambia Ibilisi, wewe nenda, nenda kwa waja wangu, hutowapata. Sasa kama tutaachana na Qur'an, tutaachana na qiyamul layl, tutaachana na kutoa sadaka, tutaachana na khairati ambazo tulizidumisha, tunajidanganya sisi tupo kwenye wakati halisi wa mapambano. Kwa hiyo yale ambayo katika laini yetu na Allah yanatuharibia mahusiano yetu na Allah, tuyaache, tujizuilie nayo. Tunatakiwa kujizuilia na yale ambayo yanaharibu katika laini yetu na nafsi zetu, kufuata matamanio, utumwa wa matamanio, ushirikina wa kufuata matamanio yetu. Sisi hatukuwa watu wa sampuli hiyo. Sisi ni watu wa kuchagua ya kufanya. Kama jambo zuri lina faida kwa dunia yetu na akhera yetu tunafanya, lisilo na faida tunaliacha, hata likitamaniwa na nafsi zetu. Tutoke tuyatekeleze makatazo, tujizuilie na yale ambayo yanaharibu mahusiano yetu na wanaotuzunguka. Haya ni katika jumla ya mambo ambayo zoezi la kujizuilia linatakiwa liendelee. Yale ambayo watu wanakubaliana, kuna maarufu, watu wanakubaliana kwamba haya kila mtu mwenye akili timamu hayakubali: ubinafsi, uchoyo, chuki, ghadhabu, kukasirika hovyo. Haya ni mambo ambayo tulijipinda ndani ya Ramadhani tukajizuia nayo, basi tuendelee kujizuia nayo yale yote yanayotuharibia katika laini yetu na wanaotuzunguka, mahusiano yetu. Haya ni jumla ya mambo ambayo tunatakiwa tuyaendeleze, na katika kuendeleza zoezi la kujikataza, ndiyo ikawa ibada ya kufunga ni ibada endelevu, kwa sababu ya faida yake na hitajio lake katika safari yetu ya mapito ya dunia. Ibada ya funga kama ambavyo katika mwaka imechaguliwa mwezi mzima wa Ramadhani, basi katika kila mwezi zikawekwa siku tatu, na katika mwezi huu wa Shawwal sio tu siku tatu, bali kuna siku sita za sita ya Shawwal na ayyamul bid zipo pale pale, masiku meupe mwezi 13, 14, 15, na bado kila wiki tunafunga Jumatatu na Alhamisi. Anayefikiri amehitimu ibada ya kufunga anajidanganya. Funga inakuhitajia wewe, unahitajia funga na funga inakuhitajia wewe, kwa sababu ya maisha yako halisi hapa duniani. Ibada hii ya funga ina kazi maalum kwako wewe.
Hutakiwi kuiacha. Kwa hiyo kama ambavyo tumefunga mwezi mzima wa Ramadhani, basi hizi sita tuzifuatilize. Na promotion, ukifunga Ramadhani ukafunga na sita, umefunga mwaka mzima. Ukifunga Ramadhani hukufunga sita, umefunga mwezi mmoja. Ukifunga Ramadhani ukafunga na sita, umefunga mwezi mzima. Lakini ajabu, na si ni kielelezo cha Ibilisi kwa amefunguliwa, hizi siku sita zitakuwa ngumu kwa baadhi ya watu. Basi ndivyo hivyo hivyo tudumishe 13, 14 kila mwezi, kila mwezi baada ya Ramadhani, 13, 14, 15, na kila wiki Jumatatu na Alhamisi kwa uchache wake. Hii ni kwa sababu sisi tunahitaji funga na funga inatuhitajia sisi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.